Bwana mtazamaji wa Meatu TV, bado tupo katika mabanda ya Nane Nane hapa mkoani Dodoma. Na moja kati ya mtu ambaye anaweza kukutana naye ni miongoni mwa wadau ambao wameweza kufika hapa. Atajitambulisha kwamba yeye yupo kama nani na anajihusisha na nini hasa. Kaka, mambo vipi?
Safi bwana, habari ya kazi?
Salama kwema.
Kabisa salama.
Wanakufahamu kwa jina gani, lakini pia hupo hapa ukijihusisha na ishu gani hasa?
Okay, mimi naitwa Eric Kafula, natokea taasisi inaitwa GS1 Tanzania na nafasi yangu ni afisa masoko na mkufunzi mkuu wa hii taasisi.
Ndio. Ndio.
GS1 Tanzania tumekuja kwenye maonyesho haya ya Nane Nane hapa Dodoma.
Ndio.
Nia na lengo kubwa ni kuendelea kutoa elimu kwa wajasiriamali kwamba pamoja na hizi bidhaa zao nzuri ambazo sasa hivi wanazalisha, basi waweze kuingia kwenye masoko rasmi.
Ndio. Ndio.
Masoko rasmi ni supermarket kubwa na masoko ya nje ya Tanzania. Na tunawaambia karibuni GS1 tuwapatie barcode zinazoaminika.
Kuna baadhi ya watu wanaweza wasielewe nini maana ya barcode.
Okay. Barcode ni alama za mistari ambazo kwa Kiswahili zinaitwa msimbo milia. Ni nini barcode? Labda naweza nikawaonyesha kwa mteja wetu mmoja huyu. Barcode ni hizi hapa, hizi. Hivi vista hizi ndio zinaitwa barcode.
Hii ndio barcode.
Sasa wewe tengeneza bidhaa yako nzuri kwa kiwango chochote kile kama inavyopendeza hii.
Ndio. Ndio.
Usipokuwa na hizi barcode, hii bidhaa yako supermarket hawawezi kupokea.
Sawa sawa.
Supermarket lazima bidhaa iwe na barcode ndio waweze kuipokea supermarket.
Ndio.
Na kule fursa ni kubwa, tunawaambia ukifanikiwa kuingiza bidhaa yako supermarket unakuwa umeitangaza kimataifa. Wanaingia watu wa mataifa mbalimbali kule. Kwa hiyo uwezekano wa kupata masoko ya nje ya Tanzania ni mkubwa sana. Na tunao wajasiriamali wadogo kama hawa ambao baada ya kuweka barcode na kuingia supermarket walipata masoko ya nje Tanzania.
Ndio. Umuhimu mkubwa hasa wa barcode ni nini?
Umuhimu mkubwa kabisa wa barcode kwanza ni kuongeza thamani ya bidhaa yako.
Ndio.
Mtu akiona bidhaa ina barcode anaiamini zaidi. Lakini lingine kubwa zaidi, kama tunavyojua wafanyabiashara wote hawa mwisho wa siku wanatamani kuuza. Kwa hiyo ili waweze kuuza zaidi na zaidi wanatakiwa kuwa na barcode ili waweze kuingia masoko yote ya ndani na nje ya Tanzania. Hilo ndio kubwa na ndio faida kubwa ya barcode.
Mwitikio wa watu kabla ya siku ama kuelekea siku ya Nane Nane na huduma mnaotoa ya barcode, je, mwitikio wa watu umekuwa ni wa aina gani?
Meza kwa meza kutoa hii elimu, mwitikio ni mkubwa kweli kweli, tunashukuru sana. Kama hapa nimekuja kuna wajasiriamali karibu wanne ndani ya hili banda. Wote wameshajaza fomu zetu, yani wamfuata utaratibu kwa ajili ya kupata barcode. Kwa hiyo tunasema mwitikio ni mzuri sana na hatutaacha au tutaendelea kwenda kila sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa wajasiriamali na kadhalika, ili elimu hii iweze kuwafikia wengi zaidi. Hilo ndio tunaolifanya. Yes.
Neno gani ambalo utawaambia watu ambao wamekaa majumbani na hawajaweza kufika katika mabanda haya ya Nane Nane?
Tunawaambia karibuni kwenye maonyesho haya ya Nane Nane hapa Dodoma. GS1 tupo, tunatoa barcode zinazoaminika na kutambulika dunia nzima, lakini pia tunatoa barcode kwa gharama nafuu. Kwa hiyo wajasiriamali wote ambao hamkupata nafasi ya kuja kushiriki haya maonyesho kupitia Meatu TV. TV kwa sehemu kubwa inapatikana online, lakini inasikilizwa na kuangaliwa na watu wengi kweli kweli. Basi wajasiriamali karibuni, muitumie TV hii kwa kujitangaza nyie na bidhaa zenu, lakini pia basi kupitia Meatu TV pia narudia kuwaambia karibuni GS1, mje mjipatie barcode, QR code kwa bei nafuu. Kwenye maonyesho haya tunatoa barcode kwa bei ya punguzo. Kwa hiyo wewe umekuja kwenye Nane Nane, ujaja kwenye Nane Nane, uko nje ya mkoa wa Dodoma, popote ulipo Tanzania tutakupatia ili punguzo. Kikubwa ni labda ni chukua namba yangu hii nipigie popote pale ulipo. Namba yangu ni 0715 398 988. Karibuni.
Bwana, tunashukuru. Naamini watu ambao mpo ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma mmeweza kusikia umuhimu wa kuweza kutumia barcode, na hii yote ni kuelekea siku ya Nane Nane, na kubwa iliyosema ni kwamba baada tu ya Nane Nane ofa inakuwa imekwisha.